لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخيرية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم، آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya 180 katika Suratul Baqara anatuambia wala ta'kulu amwalakum bainakum, wala msizile mali zenu baina yenu. Maana yake kundi moja lisidhulumu wengine mali zao. Ai, maana yake la yaakul ba'dukum mala ba'dhin, asile mmoja wenu mali ya wengine, bilbatili, kwa haramu, shar'an, katika sheria, kasariqati, kama kuiba, walghasbi, na kunyang'anya, na nyingine najulikana hapa kwetu kwa kumlaghai mtu, siku hizi wanaita kutapeli. Wala tudulu, wala msikimbilie, yani tulqu biha, mkawa mnakimbilia kwa kuhukumu kwake au kwa mali hizo, msitoe. Rishwatun, inasomeka hivyo kwa kutia kasra re na fatha na dhamma, rushwatun wa rashwatun na rishwatun, lugha tatu hizi. Msitoe rushwa mkawa mnakimbilia kwa mahakimu kutoa rushwa ili mpate kula mali za watu. Ila alhukami, kwa mahakimu, litakulu, ili mpate kula, bitahakumi, kwa kuhukumiwa, fariqan, sehemu katika mali, taifatun min amwali nas, sehemu katika mali za watu, multabisina bilithmi, hali ya kuvaana na madhambi, wa antum taalamun, na hali ya kuwa nyie mnajua hilo kwamba ni haramu, msifanye hivyo. Maana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja kesi, Na ndio sababu ya kuteremka aya hii. Na hii aya inafanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Na sisi tunaambiwa maneno hayo hayo kwamba tusile mali za watu baina yetu kwa haramu, wala tusikimbilie kutoa rushwa kuwapa mahakimu ili tupate kula sehemu ya mali ya mtu kwa dhulma, hali ya kuwa sisi tunajua haramu, jambo hili ni haramu. Kisha wakatokea baadhi ya maswahaba kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini hikma ya miezi hii? Mwezi ni mmoja, lakini kwa vile unaangaliwa kila baada ya siku 29, basi imeletwa kwa jamu miezi. Yasalunaka, wanakuuliza ya Rasulullah, anil ahilla, kuhusu miezi. Ni jamu ya hilal, inaitwa hilal kwa muda wa siku tatu, baada ya pale inaitwa qamar, baadaye itakwenda mpaka itaitwa badri, alafu itarejea tena kwenye qamar, alafu itakuja tena hilal. Wanakuuliza kuhusu miezi, nini hikma ya kuumbwa kwake na nini inasaidia nini, kwa nini tunaitizama na mambo kama hayo. Qul, waambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lahum, kuambia hao wanaokuuliza na wengineo wanataka kujua habari hizo, hiya mawaqitu, miezi inajulia nyakati, kwamba sasa ni Muharram, ni Safar, ni Rabiul Awwal na namna hiyo. Linnas, nyakati za watu, kwamba mtu anakopesha mwezi 10 fungo 6, anataka alipwe Muharram mwezi 10, basi hiyo ni mawaqitu linnas. Yaamaluna biha, wanatumia miezi hiyo katika auqati zar'ihim, nyakati za kulima, kujua kwamba sasa hivi tayari mwezi huu ukifika tarehe fulani, basi wakati wa kulima tayari, wakati wa kuandaa shamba tayari, wakati wa kupanda tayari, namna hiyo wanajua kwa kutumia miezi. Wa matajirihim, na biashara zao. Kwa mfano hapa sehemu zile za Rufiji zamani walikuwa wanakuja wa Oman na mabumu yale, basi hawaji ila wakati wa kaskazi, na wakiondoka kurudi kule wanarudi wakati wa kusi, kwa sababu wasikinzane na ule upepo, inakuwa ya home, wanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yale unaangalia vipi? Unaangalia mwezi, mwezi gani amekuja na mwezi gani anaondoka. Wa idadi na nisaihim, na eda za wanawake wao. Mtu akiacha mke au akifiwa, eda yake inafuata ahila. Wasiyamihim, na kufunga kwao, kama hivi tumefunga Ramadhani, tuliangalia mwezi ukaonekana tukafunga. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu liddata 30, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Ikiwa umezibwa na mawingu hauonekani, basi timizeni hesabu yenu 30. Kwa hiyo pia inatumika mwezi kwa kazi hiyo. Kisha baharini, safari za baharini zinategemea maji kujaa na kupwa.
Kwamba sasa hivi mtu anatoa jahazi, maji yamekata, hawezi kutoa. Kwa hiyo anaangalia leo ni mwezi 21, maji yanajaa saa 12 na dakika 35. Juzi ilikuwa mwezi 19, maji yanajaa saa 10:30. Kwa hiyo anajua zile safari za baharini, kujaa kwa maji na kupwa kwa maji kunategemea ni mwezi ngapi. Kwa hiyo kila inaangaliwa namna hiyo, Kwamba sasa hivi bamvua, sasa hivi maji kukutu, namna hiyo, yote hayo yanajulikana. Walhaji na hija, watu wanataka kwenda hija, lazima waangalie mwezi, wajue kwamba sasa ushaingia mfungo pili, tuondoke ili mfungo tatu tupate kuhiji. Kwa hiyo hayo yote ni katika faida za mwezi. Wale walitaka kujua hikma ya mwezi, lakini wameelekezwa faida za mwezi. Kisha kulikuwa na ada ya jahilia, ikawa watu wanataka kuingiza kwenye Uislamu. Qur'ani ikakataza kwa aya hii inayokuja mbele, kwamba mtu akiwa katika ihramu, na hii ndo nyumba na ule ndo mlango mkubwa, basi hafai kuingia kwa mlango ule, aingie kwa mlango wa nyuma akiwa katika ihramu. Haya ni mambo ya jahilia yalikuwapo. Sasa watu wamesilimu, Uislamu umekuja na masala mengine na ameelekeza namna kuhiji na kila kitu. Sasa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zile vipi? Ndio ikaja walaysa albirru, na haukuwa wema na uchamungu, bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, kuingia katika majumba kwa kupitia migongoni mwake, yani milango wa uani, usipitie mlango wa mbele ikiwa umehirimia. Fil ihrami, hilo sio wema huo, wala sio uchamungu, ni mambo tu wameanzisha watu. Walakinna albirra, lakini wema, aidha albirri, mwenye wema, manittaka, ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, manittaka Allaha bitarki mukhalafatihi, kwa kuacha mambo yanayokhalifu aliyoyakataza Mwenyezi Mungu katika hija. Watul buyuta, na ingieni katika majumba, min abwabiha, katika milango yake wote utakao, ikiwa mbele wa nyuma na nini, hakuna mwiko kusema hili ni haramu kuingilia mlango wa mbele, la, mlango wote mtakao mtapitia. Wattaqullaha, maana yake katika ihramu, fil ihrami wa ghairihi, ukiwa katika ihramu au ukiwa hauko katika ihramu, pita mlango unaotaka tu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu, tafuzuna, mpate kufuzu. Maana watu ukipitia mlango wa uani kule kuna faragha, kuna kina mama wanapika, wanafanya mambo yao, wanafua nini, kuna kazi zao kule. Kwa hiyo upite mlango wa mbele bwana, upige hodi. Yule anataka kuja kufungua atajitayarisha kuja kukupokea. Kama ana kanga moja ataongeza kanga nyingine, ndio namna inavyotakiwa. Kisha kumetokea habari nyingine tena, mwaka wa 6 wa Hijiria, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka na watu wake kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Watu wale walikuwa ni 1400 katika maswahaba. Amekwenda nao Mpaka panaitwa mahali panaitwa Hudaibia, ni karibu kabisa na kuingia Maka. Wakasogea pembeni kushoto kidogo, kuna sehemu inaitwa Wadi Fatima, ndo wakatua hapo. Na hapo jirani ndo pana mti huo ambao baadaye ndo ukaitwa Shajaratu Ridwan. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akaja akaukata, wasija watu baadaye hawajui kitu wakauabudu. Walipozuiliwa na Makureishi kuingia, na habari zikaenea kwamba Sayyidina Uthman aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, maswahaba 1400 wakambai Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume akatoa mkono wake wa kushoto akaushika na kulia, akasema hadha li Uthman. Ikaitwa bai'atu Ridwan, walladhina yubayi'unaka inama yubayi wale ambao wamembai Mtume tahta shajara. Katika Suratul Fath imeelezwa habari zao. Walipoona jambo hilo wakahofu wale watu wa Maka, maana walichunguza habari hizo. Walipoona sasa jamaa watatupiga tu hawa, na wao washadhoofika kwa ajili ya hali zao, wakaja wakamtuma mmoja katika watu wao kuja kufanya sulhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akaja akafanya sulhu, na sulhu ile kwamba mwakani ndio waje kufanya umra na wachukue silaha, wataruhusiwa kuingia ndani ya Maka kwa silaha za watu wanazozibeba katika safari yao, nani upanga tu. Lakini maswahaba wakaogopa, wakamwambia ya Rasulullah, tunakwenda huko, lakini hawa jamaa wanaweza kutuzuia tena hawa, au wamejitayarisha wakatupiga vita, tuchukue silaha za ziada, alafu tukifika kule nje ya Maka tutachimba shimo mahali tuzifukie. Ikiwa kimeanza vita, atatoka mtu kwenda kuzichukua silaha zetu. Tunafahamu vizuri hapo. Lakini pamoja na hayo, sisi ya Rasulullah tunaona dhiki sana kwenda kupigana vita katika haram ya Maka na katika ashhuril hurumi, miezi mitukufu hii, alafu tumo ndani ya haram, mambo matatu yanakutana pamoja, na sisi tunakwenda kwa ajili ya umra tu. Umratul qadai imeitwa umratul qadai, sio maana yake kuna qadha, la. Umratul qadai maana yake umra iliyopita katika hukumu ya kwamba njoni mwakani tutawaachieni siku tatu mfanye umra, wakishamrudi. Nakhlu lakum makkata thalathata ayami, walisema tutawaachieni Maka siku tatu. Kwa hiyo wakachukua silaha. Ndio walamma sadda sallallahu alaihi wasallam anil baiti amal Hudaybiyah, mwaka wa sita huo, mwaka wa Hudaybiyah, wasalaha al-kufara, na akafanya sulhu na makafiri, ala an yauda al-am al-qabil, kuwa atarudi mwaka ufuatao, wa yakhlu lahu makkata thalathata ayami, na watamwachia Maka muda wa siku tatu. Watajahaza liumrati al-qadai, wakhafu, na wakaogopa maswahaba, an la tafia, kwamba hawatotekeleza Quraishun, Makureishi ahadi yao, wayukatilunahum, na watapigana nao. Wakariha almuslimuna, na wakachukia mno Waislamu, kitalahum, kama watatupiga vita, sisi hatutaki kupigana nao vita katika mwezi wa haram na tukiwa katika ihram na katika shahri alharam. Wanazala, basi kateremka, wakatiluhu wakatilu fi sabilillahi, na piganeni katika jihadi ya Mwenyezi Mungu, liilai dinihi, kwa ajili ya kuitukuza dini yake, lunakum, ambao watakupigeni. Ikitokea Makureshi wamewapiga, basi na nyie mwapigeni, msiangalie kama mko katika haram Wala msiangalie katika mko katika ihramu, wala msiangalie kwamba mko katika nini, katika ashhuril hurum. Alladhina yuqatilun wala ta'tadu, wala msichupe mipaka kwa mambo mawili. La kwanza, msianzishe nyie vita. Je, mnaenda kufanya umra, basi kafanyeni umra, ndo wala ta'tadu, msichupe mipaka. Na ya pili, wakikupigeni mkawapiga wakakoma wakaacha, msiendelee kuwapiga. Wala ta'tadu alaihim, wala msichupe mipaka juu yao. Bilibtidai bilkitali, kwa kuanza mapigano. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi hao wenye kuchupa mipaka. Almutajawizina ma hudda lahum, kuchupa yani kuvuka mipaka ambayo wamewekewa. Wa hadha, na hili jambo kwamba msipigane mpaka wakupigeni, mansukhun biayati baraa, limefutwa kwa aya iliyomo katika suratul Baraa, au biqaulihi, au limefutwa kwa kauli yake. Iwapo watawapigeni kule Maka, basi itakuwa hivyo, lakini ikiwa huku nje huku wameonyesha kutaka kupigana lakini hawajakupigeni, basi waktuluhum haithu thaqiftumuhum, wapigeni popote mtakapowakuta. Wajatumuhum, popote watakapokuwa wanataka vita nyinyi mwe tayari. Waakhrijuhum, na watoeni katika mji wa Maka. Min haithu akhrajukum, kama walivyowatoeni nyie mkaenda Madina, ay Maka. Wakad faala bihi, na jambo hilo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba ama al-fathi, mwaka wa fathi. Walfitnatu, na shirki, minhum, ambayo wanaifanya wao, ashaddu, ni mbaya zaidi kuliko nyie mnavyoogopea kupigana, minal qatli, kuliko kuua, lahum, kuwaua wao, fil harami, katika harama, wal ihram alladhi ista'dhamuhu, ambayo nyie mmeifanya kwamba ni jambo kubwa sana hilo. Wala tukatiluhum inda almasjidi alharam, wala msiwapige katika msikiti mtukufu, ay fil harami, hatta yuqatilukum, mpaka wawapigeni nyie. Fa in qatalukum, iwapo watakupigeni basi msiwaachie, fihi, ndani ya huo msikiti, faktuluhum fihi, na nyie wapigeni humo humo. Kadhalika, hivyo ndivyo alqatlu, kupigwa na kuuawa, walikhraju, na kutolewa kama walivyokutoeni nyie, ndiyo jazaul kafirina, malipo ya makafiri. Fa in intahau, wakikoma, anil kufri, kwa kuacha ukafiri, wa aslamu, na wakasilimu, fa inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwasamehe, lahum rahimun bihi, mwenye kuwarahimu. Wakatiluhum, na watakapoanzisha vita wapigeni, hata la takuna fitna, mpaka isibakie shirki, wayakuna dinu, na ipate kuwa dini, yani ibada, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pale kwenye Alkaaba isibakie shirki yoyote. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la yu'badu siwahu, asiwe anaabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Fa in intahau, basi iwapo atakoma ani shirki, kuacha shirki, fala ta'tadu alaihim, msichupe mipaka mkawabua mkawapiga. Dalla ala hadha, imejulisha neno hili, fala udwana illa ala dhalimin, basi hapana uadui wa kuweza kuchupa mipaka mkawapiga, bikatli illa ala dhalimina, illa kwa wenye kufanya dhulma. Waman intaha, na mwenye kukoma, laisa bidhalimin, huyo sio dhalim, fala udwana alaihi, hana uadui wa kufanyiwa.
Hapa kwa kawaida yetu ndo dakika zetu zimekwisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah taala. Kesho tuendelee kipande kilichobaki. Tumeishia katika aya ya 193 na kesho inshallah tutaanza katika aya 194 katika Suratul Baqara. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah bijahi habibihi wa mustafah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.